Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe. Haleluya. Ninakukaribisha katika jina la Yesu Kristo katika kipindi hiki ambacho nakipenda sana, na sio kipindi kingine bali ni kipindi cha Bado Liko Tumaini. Kama kawaida, kipindi hiki kinakujia moja kwa moja hapo kwenye skrini yako na kinarushwa kutoka Marekani ya Kaskazini kupitia chombo kinachoitwa Nezam International Media. Nezam International Media. Na kipindi hiki kinachoitwa Bado Liko Tumaini kina lengo. Lengo lake ni kukutia moyo, kukwambia usichoke, usikate tamaa, songa mbele. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yuko pamoja nawe. Na mara zote tunapoanza kipindi hiki ninakukumbusha mambo manne muhimu. Jambo la kwanza, kwamba wewe ni wa thamani. Mungu anakuona wewe ni wa thamani kiasi cha kumtuma Yesu Kristo kufa pale msalabani kwa ajili yako. Jambo la pili, wewe ni mheshimiwa. Biblia inasema kama utamtumikia Yesu, Baba atakuheshimu. Na najua inawezekana kabisa kwamba wewe unamtumikia Mungu usiku na mchana kwa njia mbalimbali. Jambo la tatu, wewe unapendwa. Dunia inaweza kukudanganya kwamba hupendwi, hupendeki, lakini nataka nikwambie yuko mmoja anayekupenda na anakupenda kwa upendo wa milele. Jina lake ni Bwana Yesu Kristo. Unapendwa. Na mara zote ninasema ukiambiwa unapendwa, legeza mashavu, tabasamu kidogo. Namna hiyo. Na jambo la mwisho, wewe ni mteule. Mungu amekuteua kwa kusudi maalum, kwa mpango maalum. Hauko duniani kwa bahati mbaya. Kwa hiyo jua ni nini mapenzi ya Mungu, jua kusudi lake, halafu ishi kwa kusudi lake na ishi kwa mpango wake. Hebu tulia, tumshukuru Mungu na kuomba. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa nafasi ambayo umetupa tena kuja kusikiliza ujumbe wa neno lako. Kwa hiyo Mungu, ninakusihi umbariki mpendwa msikilizaji wangu huyu anayesikiliza ujumbe huu, uguse moyo wake, uguse nafsi yake, uguse mwili wake, na asibaki kama alivyokuwa. Nami niliye mtumishi wako ninakusihi unitumie tu kama chombo chako, na lile jambo lilokusudia kwa ajili ya mpendwa msikilizaji wangu huyu likapata kutimia katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Na watu wote tuseme amen. Leo tuna kichwa kizuri sana, na hii ni sehemu ya kwanza ya kichwa cha mwendelezo wa somo hili. Kichwa cha leo kinasema ili ukue, yani ukue, nenda mbali zaidi. Ili ukue, nenda mbali zaidi. Na nimejiwaza mambo mengi nilipokuwa nafikiria juu ya kichwa hiki, na nilipowaza niliwaza juu ya miti mikubwa, miti ambayo imeishi miaka mingi, miti ambayo inaitwa mbao zake ni ngumu, hardwood. Siri yake ni nini? Yaani maana yake ili uwe imara huu mti na ili uishi maisha marefu, siri yake ni nini? Sasa siri yake haiko kwenye majani, siri yake haiko kwenye lile shina, hapana. Siri yake iko kwenye mizizi. Ili mti uishi miaka mingi na ili mti uwe imara, ni lazima kuwe na kanuni ya mizizi, kwamba lazima iwe na mizizi mingi inayosambaa. Tuko pamoja kwamba inaweza kusambaa kutoka kushoto kwenda kulia, hiyo mizizi ndio kazi yake, au hiyo mizizi iende ndani ya ardhi zaidi. Mambo mawili, isambae au iende ndani zaidi. Na tunaposema ndani zaidi, sio futi 10, sio futi 15, tutaangalia kidogo. Kwa hiyo hii ikanifanya niwaze juu ya miti kidogo. Kwa hiyo nikajiuliza, mti mrefu kuliko yote duniani ukoje? Sasa nataka nikueleze tu kwa kifupi juu ya miti kabla sijahubiri ujumbe wa leo. Mti mrefu kuliko yote duniani uko California kule Marekani. Uko California kule Marekani, na huu mti ulipimwa kwa mara ya kwanza mwaka 2006. Mwaka 2006 ukakutwa una futi 379. Futi 379 ni kama mita 115 hivi point labda 5. Kwa hiyo ni mti mrefu, lakini walipoufurahia huu mti mwaka 2019 wakaenda kuupima tena, wakakuta umeongezeka. Sasa sio futi tena zile 379, umeongezeka futi moja tena, kwa hiyo ni 380.
Wanakisia kwamba inawezekana huu mti kwa sababu ni mrefu sana kwenda juu na mizizi yake imekwenda chini, inawezekana umeishi miaka kati ya 700 na 800. Hebu fikiri, ili mti uweze kuishi miaka 700 hadi 800 ni lazima mizizi yake imekwenda chini au imetapakaa. Vijana waliogundua hii, mmoja anaitwa Chris na mwingine anaitwa Michael. Ninashukuru sana kwa jinsi walivyogundua jambo hili. Lakini nikaangalia vile vile ni mizizi gani ambayo imekwenda ndani zaidi, mti gani ambao mizizi yake imekwenda chini zaidi. Na hii nikatafakari juu ya Afrika. Kule Afrika Kusini waligundua mti ambao tunaita fig tree. Fig tree kibibilia inaitwa mtini. Huu mtini ulikuwa na mizizi iliyokwenda chini chini futi 400. Jamani, futi 400. Watu wanaochimba choo wanachimba choo futi sijui 20, 30, wanasema ni mbali, mtu aliyoko kule huwezi kumuona. Mizizi futi 400. Na huko kule Afrika Kusini katika mji mmoja unaitwa Mpumalanga. Mpumalanga ni jina gumu kidogo, lakini ya kule. Huu Mpumalanga ndio jina lake, linanipa shida kidogo kulitafsiri hapa. Imekwenda chini futi 400. Lakini nikaangalia vile vile habari ya miti, ni mti gani ambao una mizizi iliyosambaa sana? Tumeangalia iliyokwenda chini, lakini ni mti gani ambao mizizi yake imesambaa sana? Na unajua mti wenye mizizi iliyosambaa sana uko India, Calcutta, mji unaoitwa Calcutta, huko huko India. Na huu mji umesambaza mizizi, wataalamu walihesabu iko 1775, inawezekana sasa imeongezeka kidogo, lakini mizizi yake imesambaa kwenye shamba la eka tatu, eka tatu, mzunguko wa futi 1350. Eka tatu, yani mti mmoja umekwenda eka ya kwanza na eka ya pili, umesambaa mpaka eka ya tatu. Wapendwa, nachotaka kusema, ili uweze kukua kiroho na kuimarika kiroho, ni lazima ufuate kanuni hii kwamba lazima uende ndani sana na lazima usambae sana. Huwezi kukua kiroho na kamzizi kadogo kamoja tu au vimizizi viwili vidogo tu ambavyo vimekwenda labda ndani futi 1 au futi 2, utakwama. Wapendwa, mambo matatu yanaweza kukusaidia kukua kiroho. Na leo nataka niongee jambo moja tu, neno la Mungu. Ni lazima tunapoongea habari ya neno la Mungu ukubali kwenda ndani ndani sana ya neno la Mungu na upanue wigo wako katika neno la Mungu, maanake ujifunze zaidi neno la Mungu. Biblia inatuonyesha kwenye Agano Jipya ya kwamba wako manabii wa uongo, wako walimu wa uongo ambao tumeonywa mara nyingi kuhusu hao. Imeandikwa mara 54 kwenye Agano Jipya, tuachana na Agano la Kale. Na ndio maana katika kitabu cha Timotheo wa kwanza mlango wa 4 mstari wa kwanza Biblia inasema hivi, Timotheo wa kwanza mlango wa 4 na mstari wa kwanza, basi Roho anena waziwazi, sio siri, sio kificho, sio jambo lililofichika, linaonekana waziwazi na Roho analinena waziwazi. Maana yake amelifunua kwetu kwamba nyakati za mwisho, na mpendwa, hizi nyakati tunazoishi ni za mwisho kuliko nyakati zozote zilizowahi kutokea. Hizi ni za mwisho zilizo za mwisho zaidi. Kwa hiyo kama unafikiri bado una nafasi ya kesho na kesho kutwa, mpaka hapa tulipofika ni nyakati za mwisho zilizo za mwisho zaidi. Na anasema wengine watajitenga na imani. Imani tunaongea ni ile imani ya kumwamini Yesu Kristo na Yesu Kristo peke yake. Ni imani inayokusababisha kutubu dhambi zako na kumwambia Yesu, nisamehe, nioshe, kwa maana hakuna mwingine anayeweza kuniosha, hakuna mwingine anayeweza kunitakasa. Ni damu yako tu ya thamani iliyomwagika msalabani kwa ajili yangu. Imani inayosababisha unafungua moyo wako kama jinsi Yohana 1:12 inasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Imani inayofungua moyo wako na kumkaribisha Yesu ndani yako, lakini imani inayokusaidia kutembea siku kwa siku kwa maisha ya ushindi katika Kristo. Anasema watajitenga na hiyo imani, na anasema kwa nini wajitenga na hiyo imani? Anatoa sababu mbili: wakisikiliza roho zidanganyazo.
Hapa ndipo tunapoongea habari ya manabii wa uongo, walimu wa uongo, mafundisho ya uongo, mafundisho potofu, mafundisho yenye neno la Mungu nusu na uongo nusu, halafu wanakudanganya kwamba lote ni neno la Mungu. Halafu jambo la pili, hilo ni neno lililojaa mafundisho ya wanadamu yasiyotokana na Mungu. Lakini anasema kuna jambo la pili. La kwanza ni roho zidanganyazo, ya pili mafundisho ya mashetani. Sio kwamba shetani atakuja hapa na kuanza kufundisha, hapana. Japo kuna makanisa, sio makanisa, kuna vikundi vya mashetani siku hizi, dini za shetani huko na huko, na wanajaribu kupropaganda ili kupata wafuasi wengi, lakini ni mafundisho yaliyoasilika katika ufalme wa giza, yanayokupotosha, yanayokuangusha, yanayokuambia Yesu sio Bwana, Yesu hawezi, Yesu hatoshi, Yesu ni mkuu wa Beelzebuli. Mafundisho kama hayo yanatoka katika nguvu za yule mkuu wa anga, shetani, mafundisho ya mashetani. Sasa tunapewa dawa hapa, na nitaangalia hii dawa kwa kifupi, sio kwa kifupi, kwa kirefu kidogo siku ya leo. Naomba ubaki pamoja na mimi, itakusaidia wewe na kusaidia watu wengine. Na ndio maana mara zote ninasema unapopata ujumbe huu, hebu wapelekee na wengine. Kama umepata kwenye Facebook, peleka kwa marafiki zako, kwenye WhatsApp peleka, Instagram peleka, mahali popote ulipopata watumie na wengine, usio na mchoyo. Kuna dawa hapa. Dawa ni hii, imeandikwa kwenye Wakolosai 3:16. Anasema neno la Kristo, la Kristo, sio la nabii, sio la mtume, sio la dini, sio la kitu kingine chochote. Neno la Kristo ambalo lina nguvu, lina uwezo, linachoma kama mkuki, linachoma kama upanga ukatao kuwili. Neno lenye lililovuviwa, lenye uhai, neno la milele, neno lisilobadilika, neno lisilobadilishwa, neno lisilopungua hata yodi moja, neno ambalo milima na vilima vitaondoka, lakini neno la Kristo litasimama. Hilo neno la Kristo lenye nguvu, lenye uwezo, linalofundisha, linaloonya, linaloadibisha, linaloongoza, ndiyo hilo neno la Kristo, na likae kwa wingi ndani yako, ndani ya moyo wako. Zaburi ya 119 mstari wa 11, huyu alifahamu mahali pa kuweka neno. Zaburi ya 119 mstari wa 11 anasema, moyoni mwangu, ndani yangu, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Neno linakaa moyoni, mpendwa, sio kichwani. It's not about head knowledge. Sio habari ya kichwa kufikiri na kichwa kujua neno, ni moyo kujua neno, ni moyo kuweka neno, kuhifadhi neno katika moyo wako. Ndio maana katika Kumbukumbu ya Torati mlango wa 6 na mstari wa 6, alipokuwa anatoa mausia Mungu kwa wana wa Israeli, anasema, na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako. Sehemu ya kwanza, maneno ya Mungu yakae moyoni mwako, ndani yako. Swali ni hili: je, umeweka neno la Mungu ndani yako kiasi gani? Leo kuna ugonjwa mpya umeinuka kwenye kanisa. Huu ugonjwa unatisha, ugonjwa unatisha, kama tulivyokuwa tunasema habari ya ukimwi, upungufu wa kinga mwilini. Sasa kuna upungufu wa neno la Mungu moyoni. Huu ugonjwa nimeuita kwa jina langu unemumo, unemumo, upungufu wa neno la Mungu moyoni. Watu wengi katika kanisa leo, watu wengi wanaokwenda kwenye ibada na misa mbalimbali na vikundi mbalimbali, kuna upungufu mkubwa wa neno la Mungu katika mioyo yao. Na ndio maana ninasema ni lazima uende mbali zaidi, na nataka uende mbali zaidi katika mambo matano siku ya leo. Ninayaita K, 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 K tano. Mambo matano muhimu nayotaka uende mbali zaidi siku ya leo, ili uwe imara zaidi, ili uweze kudumu zaidi katika Yesu. Lazima uende mbali zaidi. Na K ya kwanza ni kusikia. Kusikia maana yake kusikia neno la Mungu. Wapendwa, katika Biblia na hasa Agano Jipya tunasoma habari ya vifungu vingi, sina muda wa kuvisoma hapa, vya watu waliomfuata Yesu, makundi makubwa, umati wa watu. Biblia inasema makutano, crowds, watu walimfuata Yesu kwa wingi.
Walimfuata Yesu akiwa nyumbani, walimfuata akiwa kwenye sinagogi, akiwa pwani ya bahari. Popote Yesu alipokwenda, watu walimfuata kwa wingi, walikwenda kusikia neno la Mungu. Na Yesu alithamini hiki kitu cha mtu anayekuja kwa moyo uliopondeka, moyo uliovunjika, kiu ya kusikia neno la Mungu. Na ndio maana tunasoma habari ya Mariamu na Martha walipopata mgeni mmoja, Yesu, kwa wakati mmoja. Martha akaenda kujishughulisha na mambo mengi, Mariamu akakaa miguuni pa Yesu kusikia neno. Ana hamu ya kusikia neno. Anasema mambo ya chai na kufagia nyumba na kudeki nyumba, sijui achana nayo. Hii ni golden chance, ni nafasi ya dhahabu ambayo nimeipata, wacha nikae miguuni pake nisikie neno lake. Na Yesu alisema Mariamu amechagua fungu jema. Leo tuna Wakristo wengi, nawaita Wakristo ambao ninawaita Wakristo wilibaro, Wakristo mkokoteni, wheelbarrow Christians. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu unajua ukitaka kuendesha wilibaro ambayo imekaa mahali muda mrefu, unaichukua ile wilibaro halafu unaanza kuisukuma, unashika mikono huku nyuma, unaanza kusukuma, na mara nyingine na tairi moja tu kule mbele. Kama haijasukuma siku nyingi inalia krocho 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 krocho, na tairi inacheza cheza hivi krocho krocho. Kwa hiyo utaisukuma kwa shida. Na sasa kuna watu ambao ninawaita wheelbarrow Christians, Wakristo mkokoteni, Wakristo wheelbarrow, ambao hawawezi kujisukuma wenyewe kwenda kwenye neno la Mungu, kwenda kwenye semina, kwenda kanisani. Wanapokaa nyumbani kusikiliza neno la Mungu kupitia redio, kusikiliza television channels za neno la Mungu, hawaendi. Kuna morning glory kwenye makanisa mbalimbali, evening glory, kuna Bible studies, kuna fellowships mbalimbali, haendi mpaka umuombe, twende tu, mtumishi aliyoko huko leo ni Douglas, unajua na upako huyu mtumishi si nini, huyu mtumishi anachekesha, huyu mtumishi anavaa suti, huyu mtumishi nyingi. Ndio unasema haya, wacha niende, lakini kama atachukua muda mrefu mimi nitaondoka, lakini kama mahubiri yake ni boring, mimi nitarudi. Kwa hiyo unaleta mpaka kwenye fellowship, mpaka kwenye Bible study, mpaka kwenye jumuiya, mpaka kanisani, mpaka kwenye semina. Nataka nikwambie, wacha kuwa wheelbarrow Christian, wacha kuwa Mkristo wheelbarrow kusukumwa. Leo ninataka nikwambie, hebu nenda mbali zaidi katika kusikia neno la Mungu. Kubali kwenda mwenyewe, nenda mchana, nenda usiku, nenda asubuhi, nenda kwenye vikundi vya neno la Mungu, nenda kwenye Bible studies, nenda kwenye ibada, nenda kwenye misa, kikundi chochote kinachojifunza neno la Mungu. Nenda umbali zaidi, nenda umbali zaidi kusikia neno la Mungu kupitia redio yako, kupitia television. Wacha kuangalia michezo ya kuigiza isiyo kujenga, vichekesho visivyo kujenga. Jenga tabia ya kusikia neno la Mungu. Kwa hiyo nataka nikwambie jambo la kwanza, nenda umbali zaidi katika kusikia neno la Mungu. Wacha kuwa Mkristo wilibaro, Mkristo mkokoteni. Leo mwisho, nenda mbali zaidi katika jina la Yesu. Sema amen. Jambo la pili, K ya pili ni kusoma, kuchukua Biblia yako. Na unajua siku hizi tunashangaa kwamba katika simu watu wana simu, watu wana iPad, watu wana vifaa mbalimbali, kompyuta, ambapo kuna Biblia, kuna maandiko unaweza kuyaweka pale, ukatembea nayo mfukoni, ukatembea nayo kwenye wallet yako. Lakini tuna Biblia, zile Biblia za karatasi, ambayo ninataka nitie moyo leo, tembea na Biblia ya karatasi, na nitakueleza kwa nini. Lakini jenga tabia ya kusoma neno. Soma neno hata kama hujui, soma kitabu cha Waefeso, soma kitabu cha Mwanzo, soma kitabu cha Kumbukumbu ya Torati, soma kitabu cha Ufunuo. Just read it, soma. Unajua kuna hii habari iliyoandikwa katika Matendo ya Mitume ya yule towashi wa Kushi. Mnajua habari ya towashi wa Kushi, mlango wa 8 wa kitabu cha Matendo ya Mitume inasema huyu towashi wa Kushi alikuwa mtu mkubwa. Biblia inasema alikuwa ni mtu mwenye mamlaka chini ya Kandake, malkia wa Kushi. Alikuwa amewekwa juu ya hazina yake yote. Alikuwa huyu ni mtunza fedha, treasurer, mhazini, mtu mkubwa. Lakini pamoja na ukubwa wake ametoka Yerusalemu kwenda kuabudu. Mstari wa 28 wa Matendo ya Mitume mlango wa 8 unasema akiwa anarudi, akiwa anarejea nyumbani, alikuwa ameketi kwenye gari lake akiwa anasoma Chuo cha nabii Isaya. Nisikilize, huyu ni mtu mkubwa, huyu ana cheo, lakini anakwenda kuabudu. Kuna watu ambao wakipata cheo kidogo tu wanaachana na mambo ya Mungu, wakipata sifa kidogo wanaachana na mambo ya Mungu, wakipata fedha kidogo wanaachana na Mungu. Huyu ni mkubwa, anakwenda Yerusalemu kwenda kuabudu, lakini anarudi kutoka kanisani, kutoka ibadani, halafu bado anasoma chuo cha nabii Isaya, manake kitabu cha Isaya. Hebu fikiria, huyu mtu mkubwa amekaa kwenye gari anasoma. Wewe una ukubwa gani? Kwa nini usianze tabia ya kusoma neno la Mungu? Hapa nataka nikwambie, nenda mbali zaidi, anza kujifunza kusoma neno la Mungu. Chukua Biblia yako, soma tu. Chukua simu yako, soma. Chukua kompyuta yako, soma neno la Mungu, lisome jinsi lilivyo. Mungu Roho Mtakatifu ataruka kutoka yale maandiko na atagusa moyo wako, atagusa fahamu zako. Nilisema katika moja ya mafundisho hapa, yule mtu aliyetaka kusahihisha Biblia akaanza kusoma kitabu cha Mwanzo kwamba hiki kitabu kimezeeka, kimechoka, cha miaka mingi, ngoja nikisahihishe. Kadiri alivyokuwa anajaribu kukisahihisha kile kitabu, kilikuwa kinaongea na moyo wake, kinasahihisha moyo wake yeye. Akafika mahali akakiacha, akasema siwezi kusahihisha kitabu ambacho kinanisahihisha mimi tu, mimi tu, mimi tu. Nataka nikwambie, soma tu neno la Mungu. Maneno yataruka na yatakupa kitu kitakachokusaidia. K ya tatu ni kujifunza. Hii ni hatua ya juu zaidi, kwamba sasa sisome tu, ninachukua Biblia yangu. Na ndio maana nikasema natamani uwe na Biblia yako wewe. Biblia yako maana yake umeinunua wewe au umepewa wewe na ina jina lako, unaitumia hiyo kila siku. Na unapojifunza unakuwa na kalamu, unakuwa na karatasi ya kuandika mambo unayojifunza. Kwa wengine wanaoweza, uwe na Bible Dictionary, kamusi ya Biblia, uwe na concordance, itifaki au vitabu vingine vinaweza kukusaidia. Bible Dictionary, kamusi ya Biblia, uwe nayo uweze kukusaidia kwamba sasa ninajifunza. Ninasoma habari za upendo, ninajifunza nini maana ya upendo. Ninasoma habari za wokovu, najifunza nini maana ya wokovu. Ninasoma kitabu cha Waefeso kama nilivyokuambia, ninajifunza kitabu cha Waefeso kinasemaje. Kwa hiyo ninaenda ndani zaidi. Nasema ili ukue na uimarike, lazima uchukue uamuzi wa kwenda ndani zaidi. Na hapa nataka chukua uamuzi wa kwenda ndani zaidi, chukua hatua zaidi ya kujifunza neno la Mungu. Unajua kuna maneno yameandikwa katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 17. Matendo ya Mitume mlango wa 17 kuanzia mstari wa 11. Lakini hawa ni watu wa Beroya. Kuna mahali kulikuwa kunaitwa Beroya. Alafu mstari wa 11 unasema watu hawa walikuwa waungwana. I like that word. Nalipenda hilo neno. Watu hawa walikuwa waungwana kuliko wale wa Thesalonike. Yani wanasifiwa kuliko wale wa Thesalonike. Kwa nini? Kwa kuwa walilipokea lile neno. Jambo la kwanza alikwenda kusikia, halafu wakalipokea, wakaliweka ndani ya mioyo yao. Wakalipokea lile neno, anasema kwa uelekevu wa moyo, kwa unyenyekevu, wakalipokea kwa furaha. Halafu anasema wakayachunguza maandiko, manake wakajifunza, wakachimba, wakaingia ndani zaidi, wakasema hebu ngoja tuangalie. Na Biblia inasema wakayachunguza maandiko kwa siku ngapi? Wiki mara moja? Hapana, sasa kila siku. Hawa watu wameamua kuingia ndani ya neno, wanalichimba kila siku. Biblia inasema waone kwamba mambo hayo yaliyohubiriwa, yaliyosemwa ndivyo yalivyo. Ndio kitu ninachosema hapa kwamba mpendwa, jenga tabia ya kujifunza neno. Leo watu wengi wanadanganywa, watu wengi wanayumbishwa kwenye dini na madhehebu, watu wengi wanaingia kwenye vikundi potofu, wengine tumesikia wanakufa, wanahama ndoa zao, wanatoroka kwenda msituni, wanafanyiwa mambo machafu, wengine wamekufa kwenye kunyweshwa vitu vya ajabu ajabu. Nataka nikwambie ni kwa sababu hujajifunza neno. Mtu anatokea kama nabii wa uongo, mwalimu wa uongo, mchungaji wa uongo, mwinjilisti wa uongo, anakupa vitisho vya maneno, unamfuata na mwisho wake ni kuangamia. Ni watu wangapi ambao wameangamia siku ya leo? Wameibiwa fedha zao na mali zao kwa udanganyifu wa hawa matapeli.
Ni mara ngapi ambapo watu wameharibu ndoa zao kwa sababu ya uharibifu wa hawa matapeli? Ni wangapi ambao wamekufa kabisa kimwili kwa sababu ya udanganyifu wa hawa matapeli wa kiroho? Nataka nikwambie, jenga tabia wewe mwenyewe kujifunza neno la Mungu kabla hujaanza kusema nimekubali, nitafuata, mchungaji amesema sawa. Chimba mwenyewe. Hawa walichimba kila siku, chimba kila siku, kuona kama lile neno walilonenewa ni neno linalotoka katika maandiko. Na sina haja ya kutoa mifano mingi. Roho Mtakatifu akusaidie kupata mifano mingi katika maeneo yako. Jambo la nne ambalo ni lazima uende mbali zaidi ni kukariri neno, kulifanya hili neno liwe ndani yako, halafu unaliweka ndani yako kama akiba, kama hazina, halafu unalikariri na kulisema. Unajua, ninasoma maneno kama kwenye Matendo ya Mitume mlango wa 2, pale wanafunzi wamejazwa Roho Mtakatifu pamoja na wale watu 120, halafu watu wanasema hawa watu wamelewa kwa mvinyo mpya. Anatoka Petro ambaye alikuwa hana kisomo, watu walifikiri sio msomi, lakini neno la Mungu lilikuwa limejaa ndani yake. Neno la Mungu lilikuwa limehifadhiwa ndani yake, amelikariri. Na tunasoma kuanzia mstari wa 17, sio wa 17, wa 16, anasema jambo hili jamani ni lile lililonenwa na nabii Yoeli. Alafu akisema siku za mwisho Mungu atamwagia watu wote Roho Mtakatifu. Ana nukuu aliyaweka ndani yake. Hakusema tufungue Biblia, hapana. Stefano katika Matendo ya Mitume mlango wa 7, tunaona nini katika Stefano mlango wote wa 7 karibu mstari wa 53, anasema habari ya neno la Mungu tangu wakati wa Ibrahimu mpaka wakati wa Yesu Kristo. Wapendwa, kariri neno la Mungu, liweke ndani yako, weka mstari mmoja mmoja, miwili miwili, sura, weka hiyo mistari ndani yako. Kama leo ukiwa kipofu ghafla, mistari mingapi imebaki ndani yako? Kama leo ukiwa kipofu ghafla, mchungaji, nabii, je, kazi ya uchungaji imekwisha au una akiba ya neno la Mungu ndani yako? Mama unaelewa watoto wako, kama mistari, macho yako yakipofuka ghafla leo, kuna akiba yoyote ndani yako? Na jambo la mwisho ambalo nataka kusema, K ya mwisho ni kutii. Huwezi kuishi kwa kukua na kuimarika, lazima uende hatua zaidi ya kutii neno la Mungu. Nenda umbali zaidi, sema mimi nitalitii neno la Mungu. Unajua maneno ya Yoshua kabla hajafa, anawauliza wale watu kama bado wataendelea kumwamini na kumtii Mungu. Hao watu wakasema, mstari wa 24 anasema, ndipo hao watu wakamwambia Yoshua, Bwana Mungu wetu ndiye tutakayemtumikia na sauti yake ndiyo tutakayoitii. Wapendwa, nataka nikualike kwenda umbali zaidi katika kumtii Bwana na neno lake. Wacha kuwa mkorofi, wacha kuwa mkaidi, wacha kwenda pembeni. Tii neno la Mungu, simama kwenye neno la Mungu. Nataka nimalizie kwa ile Zaburi ya kwanza na mistari michache, nafikiri nisome mstari wa 2 na wa 3. Anasema, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo huyu mtu, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Maana yake anaitii, anaitafakari, maana yake anataka kuifanya sehemu ya maisha yake. Halafu mstari wa 3 sasa, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda kwa majira yake, wala jani lake halitanyauka. Mstari wa mwisho, sehemu ya mwisho, anasema na kila alitendalo litafanikiwa. Haleluya! Nataka nikwambie, nenda umbali zaidi kuanzia leo, ili ukue na kuimarika katika neno la Mungu. Na ni kuimarika kiroho, ni lazima uzame katika neno la Mungu, ndani ya neno la Mungu, udumu ndani ya neno la Mungu, neno la Mungu likae ndani yako. Ndiyo, nenda umbali zaidi katika kusikia, nenda umbali zaidi katika kusoma, nenda umbali zaidi katika kukariri na ni kujifunza, nenda umbali zaidi katika kukariri, na mwisho nenda umbali zaidi katika kutii, katika jina la Yesu. Baba, naomba kwa ajili ya mpendwa msikilizaji wangu huyu. Dunia imejaa mafundisho mengi ya uzushi, ya uongo, ya danganyayo, ya mashetani. Ninakuomba msaidie mpendwa msikilizaji wangu huyu ili ajibidishe kwenda ndani zaidi katika neno lako, ili Bwana azidi kufanikiwa katika kila alitendalo, katika jina la Yesu. Haleluya.
Amen. Pokea baraka za Mungu wewe unayemtegemea na kumwamini Yesu Kristo. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake, akufadhili, na Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Na hizi baraka nazitoa kwako katika jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Na nikuage leo kwa kukwambia raha pata kwa Yesu. Nirudie tena kukwambia raha pata kwa Yesu. Haleluya, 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 amen.